Wananchi kazi.
Idara ya kusimamia mikoko kaunti ya Lamu ikishirikiana na kundi la vijana la Safari Swimming wameanzisha uhifadhi wa ufuo wa bahari katika eneo la Wiyoni kupitia upanzi wa mikoko. Kulingana na mwenyekiti wa kusimamia mikoko kaunti ya Lamu, Abrahaman Abud, hatua hiyo inalenga kuzuia mmomonyoko wa ardhi katika kingo za bahari katika eneo hilo. Aidha, wamebainisha kuwa hatua hiyo imetoa ajira kwa vijana wanaosafisha na kuyalinda mazingira hayo.
Mikoko mingi kwa sababu ya reclaiming. Serikali ilikuja kuchimba pale, ilifanya drainage, kuchimba bahari ili meli ziingie. Baada ya kuchimba ile mchanga, badala ukatupwe mahali mbali, mchanga ukaletwa hapa Wiyoni ku reclaim land. Sasa hii white sand unaiona ni mchanga ulichimbwa pale kwa bahari ukaletwa hapa. Huu mchanga ulipoletwa ukaua mikoko mengi sana. Kwa hivyo tunataka kuregesha ile mangrove cover ilikuwa hapa. Kile kiwango cha mikoko ilikuwa hapa zamani, tunataka kuregesha kile kile. Lakini hatutoregesha kama vile ilivyokuwa zamani, kwa sababu sasa hivi tayari kumekuwa ni beach.
Na support upande wa upandaji miti kwa sababu bahari inapokuja kila tukikaa naona inajaribu kuendelea kutufata. So tukipanda kama hii miti pia ni njia moja ya kuzuia ile bahari kuivuta kuja huku kwetu. Umeona, sio? So imekuwa kama imejipanga kiwango fulani, inakuja na komea hapo. Vile vile pia upandaji huu wa miti inatuletea shade.
Usalama umeimarika kwa hali ya juu sana tangu vijana hawa waweko hapa. Tutaona haya mazingira yamekuwa mazuri, kina mama wanakuja bila uoga kutembelea eneo hili masaa ya asubuhi na jioni wakiwafanya mazoezi.
Kama sasa hivi ukiangalia vijana wetu hapa Lamu wengi wameingia katika janga la mihadarati, na utakuta tuko na program ambayo kwamba tunataka kuianzisha inaitwa Save a Boy Child. So katika mikakati kama hii leo vijana wameweza kujituma, kama ulivyosema ni kwamba walianza watoto 12, leo imefika watoto 21. Zaidi watakapopata support kuonekana.